Kuna watu walikwenda ndani miezi 6 kwa sababu ya kukutwa na sabuni ya Rexona na Lux. Hii nchi kuna watu walikwenda miezi 6 ndani kwa sababu ya kukutwa na dawa ya Colgate ya meno. Mimi na baba yangu marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, mwaka 1985 mwezi wa 11 babangu alikamatwa akiwa na Colgate na alikwenda ndani. Hii nchi tumeishi maisha magumu, watu hawajui. Hii nchi tuliwahi kukimbiza sukari na unga wa muhogo wa vumbi kwa kukaa foleni. Mtu anakimbiza gari ya maiti akidhania anakwenda kutafuta unga, kumbe anakimbilia gari la maiti. Hii nchi tumeishi hivyo. Hii nchi tumekula unga wa farasi, mahindi ya njano ambayo ni chakula cha farasi Marekani. Hii nchi tumekula miaka ya 80 baada ya uhujumu uchumi na mambo ya uhuru, ile mambo ya Azimio la Arusha. Hii nchi tumeishi maisha magumu. Yaani mpaka Mwalimu anaamua kuacha nchi hii na kuamua kumpa mtu mwingine baada ya kuona sera zake za ujamaa na kujitegemea zimedunda.
Kwa namna hiyo sasa uzalendo wa nchi yetu, na sasa hivi nchi yetu ameshika mama, mama anaenda nayo vizuri. Labda unaweza ukawa una neno lolote katika msimu huu wa Ramadhani, lakini inawezekana kwa muda mrefu kidogo hujaongea neno lolote kuhusiana na mama ambaye ni rais yetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na umeisifia nchi na umetaja siri za nchi ilikotokea, uhuru ulikotokea, Waislamu wameupigania sana. Neno lako angalau hata kwa mama aliyeko pale madarakani kwa hiki ambacho kipo mpaka sasa hivi kinaendelea.
Labda mtu awe hataki kujua historia, lakini kama anataka kujua historia kuna vitu vingi sana. Nitapata muda siku moja nitakuja kuzungumza baada ya uhuru mpaka Mwalimu Nyerere kung'atuka. Nchi tumepita pagumu, watoto wengi hawajui. Hasa wale wanajiita wanasiasa na wanaharakati hawajui. Hii nchi kuna watu walikwenda ndani miezi 6 kwa sababu ya kukutwa na sabuni ya Rexona na Lux. Hii nchi kuna watu walikwenda miezi 6 ndani kwa sababu ya kukutwa na dawa ya Colgate ya meno. Mimi na baba yangu marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, mwaka 1985 mwezi wa 11 babangu alikamatwa akiwa na Colgate na alikwenda ndani. Yaani nakupa stori ya kweli. Na mimi nilikuwa naye wakati huo Colgate inatoka Nairobi, Kenya. Hii nchi kuna watu walivaa magunia. Unajua magunia?
Najua.
1984 85 walivaa magunia. Salim Ahmed Salim alipokuja kuchukua nchi ndo alitengeneza nguo zinaitwa batiki, zamani zilikuwa zikiitwa kaungua. Hii nchi tumeishi maisha magumu, watu hawajui. Hii nchi tuliwahi kukimbiza sukari na unga wa muhogo wa vumbi kwa kukaa foleni. Mtu anakimbiza gari ya maiti akidhania anakwenda kutafuta unga, kumbe anakimbilia gari la maiti. Hii nchi tumeishi hivyo. Hii nchi tumekula unga wa farasi, mahindi ya njano ambayo ni chakula cha farasi Marekani. Hii nchi tumekula miaka ya 80 baada ya uhujumu uchumi na mambo ya uhuru, ile mambo ya Azimio la Arusha. Hii nchi tumeishi maisha magumu. Yaani mpaka Mwalimu anaamua kuacha nchi hii na kuamua kumpa mtu mwingine baada ya kuona sera zake za ujamaa na kujitegemea zimedunda. Akaona atafute positive mtu mwingine ili sasa asimamie mambo. Ndio Mwinyi akaja na nchi huria, biashara huria, viwanda huria. Ndio ilipokuja nafasi ya kila mtu kumiliki mali. Mwaka 86, 87, 88 mpaka 90, mtoto wa miaka 18 alikuwa anamiliki mpaka B1. Ndio watu walikuwa na hela. Nakumbuka miaka hiyo Arusha pale yuko mfanya biashara mmoja aliwahi kuuza, aliwahi kuwa anachimba madini. Alikuwa anatoa milioni 1 miaka ile kwa kukupiga risasi moja ya kalio. Nchi hii tumekutana na hivyo vitu. Lakini huwezi kujua, yani kuna watu hawawezi kujua nchi tulitoka wapi. Baba wa mageuzi ya kiuchumi na siasa nchini Ali Hassan Mwinyi. Yule mtu Mungu amrehemu. Wallahi yule mtu Mungu amtie peponi. Yule mtu amefanya mambo makubwa sana. Yaani hakuna rais ameitendea haki nchi anayemzidi Mwinyi. Hayupo. Nchi hayupo. Yule mzee amefanya mambo makubwa sana. Na alikuwa yuko huru sana. Unajua kuna watu hawajui kwa nini mzee Mwinyi aitwa Ruksa. Watu wengi wanasema eti mzee Mwinyi aliitwa Ruksa kwa sababu aliruhusu vyama vya siasa. Uongo mtupu. Au aliruhusu biashara. Uongo mtupu. Ruksa imekuja kutokana na ishu ya mwaka 1993.
1993 Tandale kulikuwa na bucha la nguruwe. Kali njia kwenda sokoni Argentina, kuna njia inaingia kulia ukiwa unatoka mjini. Kulikuwa na bucha la nguruwe. Kuna binti mmoja wa Kiislamu alitumwa nyama akakosea kwenda kununua, na ile bucha lilikaa pale. Na kanuni ya nchi yetu tangu mkoloni, mabucha ya nguruwe yalipangwa yakae nje ya maeneo wanayokaa watu wengi, hasa Waislamu, na biashara za nguruwe zifanyike nje. Huyu binti akaenda kununua bila kujua. Waislamu walipokuja kuona lile bucha liko pale na linaendana kinyume na matakwa ya sheria ambayo tumeirithi kutoka mkoloni, tukaandamana. Tulifanya vurugu kweli, tuliandamana. Waislamu waliandamana, vurugu zikafanyika, lakini kukatokea mabaya kwa sababu kuna nyumba za ibada zilichomwa moto, kuna baadhi ya biashara za watu ziliharibika. Mwinyi kwa hekima yake na busara alipokuwa akiituliza nchi ili ifike mahala Waislamu na Wakristo tuishi kwa mapenzi, baada ya nasaha nyingi za kuwataka Wakristo waheshimu haki na mila za Waislamu na Waislamu waheshimu haki na mila za Wakristo, mwisho wa siku akasema nchi hii haina dini, kila mtu atakacho chake na ale, mwenye kutaka jongoo ale ruksa, mwenye kutaka panya ale ruksa. Neno ruksa lilianzia pale, wasidanganywe watu. Si ndo tunajua historia. Kwa hiyo ruksa ya Mwinyi haikuja kwenye biashara, haikuja kwenye siasa, ilikuja kwenye malumbano ya kiimani juu ya changamoto zinazoigusa jamii kwa imani ya Waislamu na Wakristo, kwa Wakristo wenzao. Na ndio tangu pale utaratibu ukaja, nyama za nguruwe kwa Wakristo katika miji yote wanaoishi Waislamu wengi iwe na mahali maalumu pa kuuziwa. Si naeleweka ya maneno? Si naeleweka ya maneno? Ndio maana sharti leo hata ukiwa na baa unauza kitimoto, lazima uandike tunauza kitimoto, ili Muislamu awe na hiari kuingia au kuto kuingia. So Muislamu anaweza kunywa pombe lakini asile nguruwe. Si nimeeleweka sawa sawa? Kwa hiyo historia ni pana sana. Sasa nirudi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Hapa ndo kidogo nataka nitoe maelezo. Asiye sijui labda awe kipofu, lakini mtu anayeweza kuona hawezi kutokuwa na, yani mtu anayeona hawezi kuwa na maswali juu ya ubora wa utawala wa Samia. Na mimi nilisema hili Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa tatu, ambayo ndio siku aliapishwa rais. Nilikuwa niko Mwanza nakumbuka, na nilizungumza msikiti wa Ijumaa Mwanza, na Mahsan TV walikuwa live kwenye mawaidha yangu. Nendeni katika kumbukumbu zake mkaangalie hiki ninachokisema nilikisema. Nilisema Samia ameapishwa siku ya Ijumaa. Ijumaa ni Zuhura kiutawala, hiyo siku natawala nyota ya Zuhura. Mapenzi ni nyota ya mapenzi. Kwa hiyo kwanza kabisa kiongozi anayetawazwa nchi siku kama hii, maana yake mtu huyu atakuwa na faida kwa jamii, kwanza ya kupenda watu na kupendwa watu na kupendwa na watu. Sifa ya kwanza ya Rais Samia nilisema siku ile wakati anaapishwa, japo yeye ni mwanamke, lakini atakuwa na sifa ya kupenda watu na kupendwa na watu. Nani leo anaweza kupinga kwamba Samia hapendwi na hapendi? Huwezi kupinga. Vyama vya siasa vya upinzani vilivyokuwa vimekimbia wanachama wake na viongozi wakakaa nje ya nchi, wakajificha nchi mbalimbali, wakaionyesha siasa ya Tanzania ngumu, ikafika mahali mataifa ya nje akatunyima na misaada. Rais huyu alipokuja akaja na 4R. R nne tu. Na wallahi zimeleta majibu. Sasa mimi nataka niwaambie zile 4R sio 4R. Vile ni vitabu vinne vya Mungu. Mle siri iliyopo katika 4R ni nguvu ya Mungu katika vitabu vinne ambavyo vinatawala mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Ukipita na njia zile lazima ufanikiwe. Samia ni Muislamu na kasoma madrasa, anajua. Kwa alijua nikipita wapi nitakuwa nini. Kwa mara ya kwanza mwanamke Mzanzibari ambaye alionekana hawezi ameweza kufanya. Wapinzani wanaandaa mkutano, alafu mgeni rasmi anakuwa wa chama tawala, alafu wanapiga makofi huku wanamshangilia. Huyo ndio Samia, ameweza kutawala nyoyo za watu. Samia katika nchi hii anatawala nyoyo za watu. Samia katika nchi hii hatawali miili ya watu, isipokuwa wakorofi ya waishaji. Hata Yesu na huduma zote alizotoa watu wakamtia msalabani. Muhammad na kazi zote alizofanya watu walimpiga mawe. Hiyo ndo kanuni.
Huwezi kutenda mema likakosekana kundi la kukupinga, kwa sababu anasema mwanachuoni mkubwa wa Kiislamu katika maimamu wanne wa Kiislamu, ukiona huna maadui basi huna ulichofanikiwa. Kwa hiyo mama asione tabu maneno ya wawili watatu. O, bandari imeuzwa, si makorokoro gani? Hakuna asiyejua kuna watu walikuwa wanapata michongo kwa bandari. Mama akaze buti sana, tuko nyuma yake. Na 2025 pakuweka kura hana, labda tufe. Yaani hatutaki shilingi ya mtu na tutampigia debe kwa gharama yoyote, kwa sababu tunajua nini anakifanya, tunajua nini thamani yake. Nchi iko shwari. Leo Tundu Lissu anapanda ndege asubuhi na jioni anakuja Tanzania kuhubiri. Unga umepanda bei, sukari imepanda bei, watu wapiga kelele, akipiga jalamba lake anapewa polisi, wanamsindikiza, wakimaliza wanarudi wanalala, maisha yanakwenda. Watu wa tume ya sukari wanaingia barabarani, wanapunguza bei, maisha yanaenda. Lakini ukiitazama kilo ya sukari hapa leo ndio unaiona imepanda. Watu hawajui maisha. Mimi nataka nikwambie watu hawajui maisha. Mimi naishi, nimepata nyumba. Nimekwambieni kwamba kule nyuma nimepata fursa hapo Komoro, wamenipa nafasi ya kuishi nikafundishe. Nimepanga nyumba. Nyumba ambayo mfano wake nyumba za Magomeni. Nikisema hivi naeleweka, eh? Nyumba za Magomeni. Kwa quality ya nyumba za Magomeni. Sio za gorofa na zile za zamani, nazungumzia zile nyumba za Magomeni za zamani, National Housing, ndio nimepanga nyumba hiyo. Kwa sababu asilimia kubwa ya nyumba za kule ni kama nyumba za Mombasa au nyumba za hapo Zanzibar, maeneo ya Forodhani na maeneo mengine. Ile nyumba nalipa euro 1000 kwa mwezi. Nyumba nalipa euro 1000 kwa mwezi. Nyumba yenye vyumba vya kulala vinne, sitting room, jiko, choo, haina banda la uani. Nalipa euro 1000 kwa mwezi, ambayo ni sawa na milioni 3 ya Tanzania per month, kwa mwezi mmoja. Utasema maisha Tanzania magumu? Kuna nyumba Magomeni Tanzania inapandishwa milioni 3 kwa mwezi? Haipo. Lazima tuwe kweli, haipo. Tanzania maisha sio magumu. Unaposema Tanzania maisha magumu unalinganisha na wapi? Ndio swali la msingi. Yaani ukisema leo maisha magumu Tanzania unalinganisha na wapi? Hata ukilinganisha na Kenya hatufanani. Mimi nimekaa apartment Kenya najua. Mimi nimepanga nyumba Kenya najua. Mombasa pale nina nyumba mimi najua. Na nyinyi wengi wanajua kwamba mimi na familia Mombasa na nyumba pale. Nyumba ile ni ya ghorofa moja, lakini pesa tunayolipa ya Tanzania, ya Kenya, pesa tunayolipa ya Kenya kwa mwezi ni karibu 60,000. 60,000 apartment katika estate zile. La 60,000 ya Kenya kwa pesa ya Tanzania ni 1.7, milioni 1,700,000. Niambie wewe wapi unaweza kupata nyumba hivyo Tanzania? Kijumba cha ghorofa moja chumba kimoja juu unaweza kupata wapi? Hakuna. Kwa ninachotaka tu niseme maisha Tanzania yako rahisi sana, isipokuwa watu wanadanganyana. Yaani mtu anafika mahala akikosa cha kusema ndo anasema. Unajua ukimchukia, unajua maisha ya siasa ni kama ukewenza, eh? Maisha ya siasa ni kama ukewenza. Ukimchukia mke mwenzio hata akizikwa, ukipita karibu na kaburi lake mke mwenza anasema, ona kwanza kaburi lenyewe limekaa upande, sasa chimba maiti. Sio amechimba watu wengine. Yaani maisha ya siasa ni kama ukewenza, ufanye vizuri kibaya, ufanye kibaya kibaya. Kwa sababu ili awe mpinzani lazima akosoe. Sasa tusiishi tu maneno ya kumshutumu rais mama yetu Samia Suluhu eti tu kwa sababu kuna watu wana interest za kisiasa. Lazima tukubali mama kaijenga nchi kwa umoja na mshikamano. Lazima tukubali mama kaikusanya nchi pamoja. Lazima tukubali mama kaivusha nchi katika mazingira magumu. Kufiwa na rais sio jambo dogo. Mwanamke anakwenda kuibeba nchi. Wallahi kaonyesha dhamira ya kiume na nguvu ya kiume katika jinsia ya kike kuifanya nchi ifike hapa ilipofika. Tuna sababu ya kutokumpa kura mama 25. Yaani hata asifanye kampeni, alale tu. Labda kwa sababu kampeni ndio hakuna namna. Sasa anafanya kampeni, anafanya. Yaani tunampa nani nchi kama sio yeye? Tunampa nani? Hatuna. Tunaona kabisa kwamba mama anafanya vizuri na wallahi tutaendelea kumuunga mkono. Hatumuungi mkono kwa sababu ni Muislamu. Tunamuunga mkono kwa sababu anafanya vizuri. Na mtu anayefanya vizuri anapongezwa bila kujali dini yake. Mi kanuni yangu huwa mtu akifanya vizuri nafanya, nasema tu. Wale wanaokumbuka wakati tunaingia katika issue ya corona, mimi nilimsupport Rais Magufuli juu ya lockdown. Ndio video yangu ilirushwa angani na watu wakaisupport. Japo kuna watu walinitukana sana, wengine wako nje ya nchi walinitukana sana, mi kwangu haikuwa shida. Kwa Kwa sababu mimi nasema haki. Mimi niliona Magufuli katika ile iko right. Ni Mkristo, tunapishana imani, lakini akifanya kitu cha kweli mimi namuunga mkono. Na nilimpigia debe bila ya kujali nani anasema nini. Na kwenye hili Rais Samia 25 akae, tutavaa jezi sisi. Tutajua tutapitaje. Tutatembea hata kwa mguu tumpigie debe. Tuhakikishe anakaa miaka 7 5 ijayo, anamaliza, anatuachia nchi ina furaha na amani, maisha yanakwenda. Leo nchi ina mabadiliko katika mambo mengi. Miradi yote ambayo ameikuta anaiendeleza. Japo kuwa lazima nikiri, watendaji wengi wa chini wa rais wanamwangusha kwa sababu binafsi. Na rais ile anatakiwa wazi sana. Si tunajua kwa sababu tunayaona. Tunaona kuna watu wanaamua kuharibu. Unajua sometimes mtu anakupitegea mpira wa jiwe upige ili uumie, ili ifike mahala kwa utendaji wao mbovu watu wa chini aonekane rais asimamie. Huu ni udhaifu katika kuitekeleza haki ya uraia wako kama Mtanzania. Wallahi watendaji wajitahidi sana kumsaidia mama, na bado mama ana nafasi ya kutosha. Lakini kubwa zaidi ni waombe chama, watu wa serikali wajitahidi sana kuzungumza mema ya mama. Watu wengi hawajui, watu wengi hawajui na wanahitaji kusikia mama amefanya nini. Yani bongo za watu wengi zinaamini kwa kusikia. Na ndio maana maneno ya Mungu yalipoteremshwa yakawekwa kwenye vitabu ili yasomwe ili watu waamini kwa kusikia. Sasa serikali ina haki ya kuzungumza mema ya mama na juhudi zake nyingi alizozifanya kuifikisha nchi pazuri ili watu waone thamani yake. So vizazi vinazidi kukua na vinatamani kuona makubwa aliyofanya. Kuto kuyazungumza mengi mema ya Mwinyi, watu wengi wameyajua ya Mwinyi baada ya kufa. Na hiyo ndo shida kubwa. Watu wengi wana tabia ya kumzungumza wema mtu akiwa ashakufa. Mzungumzeni yuko hai ili watu wajifunze. Mzungumzeni yuko hai watu wajifunze. Watu wanahitaji kujifunza. Wanajifunza kwa kumuona kwamba fulani anafanya nini. Kwa hiyo mimi naamini mama anafanya vizuri, na yale madogo anayokosea kibinadamu, alkamalu lillah. Mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Binadamu yoyote hana ukamilifu. Kwa hiyo yeye mapungufu yake ya kibinadamu Mwenyezi Mungu amsamehe, lakini yale makubwa anayotufanyia Mwenyezi Mungu ampandishe daraja, amuongoze, ampe afya njema na amjalie atuache nchi hii 2030 hali ya kuwa nchi imenona na kustawi biidhnillah. Naam.
Amin, amin. Najua tunayo mengi ya kuzungumza daktari. Mimi napenda kukuita mgodi unaotembea. Una vitu vingi sana sana. Sijui kama ulishawahi kufikiria labda kufungua chuo.
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaha Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.